Baba, kwenye mwaka 2020 mwanzoni kabisa, katika wasanii ambao umetoa video kali kabisa ni wewe umekuwepo. Video hii pamoja kali sana, Too Expensive.
Yep.
Ni video ambayo umeua sana.
Nashukuru.
Hongera bro.
Nashukuru sana sana ise.
Ulifikia kitu gani mpaka kama kusema sasa nifanye video kali, yani ambayo hajawahi kufanya msanii yoyote wa rap?
Kiukweli kabisa Too Expensive ni video kali kwa sababu nafikiri kwa sababu tulilenga ama tuliotea mazingira stahiki kulingana na wimbo wenyewe, lakini sio kuwa ulikuwa na gharama kubwa sana, kwa sababu Too Expensive yote imefanyika sehemu moja. Cha kwanza hicho ujue kwamba haina gharama yoyote, tofauti na video kali ambazo tunasema watu wameshoot kwenye mandege, kwenye mameli, maboti, mani, unajua eh? Ile imeshutiwa yote sehemu moja na ni mtaa tu ambao uko mjini. Alafu imeshutiwa usiku kwa kutumia taa ya pikipiki. Yaani tulikuwa hatuna lights.
Yeah.
Alafu tulitaka tushuti mchana. Tulikutana na msala kidogo, sijui tu wapi hii exclusive.
Supatie tu.
Wakati na shuti Too Expensive tulikamatwa na polisi. Mimi, director na mtu ambaye alikuja na director. Kwa hiyo tulitiwa Central pale kituo cha polisi cha Posta, na sababu kubwa ilikuwa ni kukatisha mwendokasi na pikipiki. Barabara ya mwendokasi hairuhusiwi kukatisha na pikipiki. Inatakiwa utafute sehemu ya kuvuka, mnashuka then mnaikokota pikipiki. So sisi tulikatisha na maaskari walituona, kwa hiyo tulikamatwa pale. Sisi tulianza kushuti kama saa 8 ili mpaka saa 12 kigiza kikianza tu tumemaliza. Lakini tulikamatwa kama saa 9 9 wakati tunaandaa ma location tunataka tuanze, na tukawekwa Central mpaka saa 11 kama na nusu kama sikosei, na hiyo ni baada pia maaskari kujiridhisha na maelezo yetu kwamba sisi ni wasanii tuna shoot, na wakauliza vielelezo, unafahamika BASATA, nikawaonesha kwenye simu yangu wanatembea na kopi zangu za vielelezo vya kazi zangu na shughuli zingine. So nikawaonesha, kaambia mimi ni msanii ambaye BASATA wananifahamu, director pia anafahamika na BASATA, na hiyo nini wanaita shirikisho lao la madirectors. Kwa hiyo akaonesha vielelezo na wakaona kweli ni watu ambao sio wahuni wahuni, ni watu ambao wamekuja kufanya kitu productive for their own, lakini pia for the country vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo wakasema basi kama ni hivyo sawa na nini, maelezo yalikuwa yameeleweka, basi tukapata nafasi ya kuachiwa ambayo ilikuwa saa 11 na kitu. Kwa hiyo tulivyoenda, director sasa alikuwa anafanya kwa kutumia yani tu uzoefu kwamba pia tushachelewa na tunaweza tuka out of time. Sasa hapa inabidi msimama hapa tushuti, fanya hichi tushuti, mara giza limeingia. So tukamuomba yule jamaa alokuja na director, alikuwa na pikipiki, tukamwambia bwana tuwashie hiyo taa.
Kama Rosa Ree umemgusa, umeongelea Wachaga pia umeongelea kwamba sitaki collab na Lee, maana yako ilikuwa ni hiyo hiyo au nilikuwa na maana nyingine?
Kumweka Rosa Ree pale haikuwa kumdiss, ilikuwa ni kuonesha reference ama kuonesha comparison kwa mimi na muadmire rapper anayeitwa Fifi Cooper South Africa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na Fifi Cooper ni rapper ambaye anafanana vigezo vingi sana na Rosa Ree. So siwezi kusema Rosa Ree anamuiga Fifi Cooper sababu sijui nani alianza, lakini mi ni big fan wa Fifi Cooper. So when I see Rosa Ree ndani yake nauona Fifi Cooper. Ndio maana nikaweka hiyo reference kwamba mimi kwenye game yangu ama kwenye rap yangu na prefer Fifi Cooper zaidi ya Rosa Ree. Na kuprefer haina maana ya kuwa humtaki Rosa Ree. Mfano nikimkosa Fifi Cooper na Rosa Ree amekubali kufanya kazi na mimi nitafanya naye, lakini ile niliweka kama kati ya hivyo viwili nikiambiwa nichague kimoja nitamchagua Fifi Cooper. So it was like that.
Ah. Okay.